Okay, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Love Bite, tunakutana katika darasa jipya. Sasa leo nitakuelekeza wewe mwanaume ni njia gani uzitumie ili kuchelewa kufika kileleni, hususan kwa wale ambao wanawahi sana kufika kileleni. Basi kuna njia leo nitawafundisha. Na mara nyingi sana wanaume huwaga bao la kwanza ndo linawatatiza sana, linawafanya wao wawahi sana kufika kileleni. Niite Mish Mapenzi, Instagram nanipata kama mish_baby. Bado tunaendelea kukupa utamu wa T-Power Poda. T-Power Poda ipo kwa ajili ya kutibu kichefuchefu cha kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Je, wewe ni mwanaume ambaye una tatizo la kutokumridhisha mke wako? Changamkia nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako ili uweze kuenjoy kipindi cha Love Bite na kampuni ya T-Power Poda. Twende zetu darasani. Sasa kama nilivyokuambia, siku ya leo tunakuelekeza njia za kuzitumia ili basi kuhakikisha hata lile bao la kwanza unalifanya kwa kuchelewa, na maanisha kwenye kupizi. Njia ya kwanza ambayo unatakiwa kuitumia ni kufanya mazoezi ya kubana mkojo. Kwa nini kubana mkojo? Fanya mazoezi ya kubana mkojo endapo unapoenda msalani kutoa haja ndogo. Zoezi hili utalifanyaje? Wakati umefika maliwatoni, zoezi hili utalifanya kwa kubana misuli ya uume na kuachia, yani unaubana mkojo na kuachia, unabana mkojo na kuachia. Fanya takribani kwa mara tatu endapo utakuwa umefululiza basi kwenda kufanya haja ndogo. Why tunasema ufanye zoezi la kubana mkojo na kuachia? Endapo utabana mkojo na kuachia, tutasababisha misuli ya uume kukaza na iwe imara zaidi. Lakini njia nyingine ambazo unahitajika kuzitumia wewe mwanaume, cha kwanza ni katika mtindo wa kufanya mapenzi kwa kuonjaonja ama kudokoa dokoa. Kwa nini tunasema kuonjaonja ama kudokoa dokoa? Kumekuwa na baadhi ya wanaume basi akiingia kwenye tendo zima la kuseksi, yeye anaenda moja kwa moja. Tunapoenda moja kwa moja hauchukui hata raundi, basi unaweza wewe ukafika kileleni. Lakini tukiwa tunaonja, kuna ladha ambayo tunakuwa bado tunaitengeneza. Sasa ule muda ambao unatumia kutengeneza ladha kamili ya tendo ndio muda ambao unazidi kwenda na hali yako ya kufika kileleni basi itachukua muda mrefu kidogo. Lakini njia nyingine ambayo unatakiwa kuitumia wewe mwanaume, epuka kumweka mwanamke mikao ambayo inakufanya wewe uwahi kufika kileleni. Hili ni tatizo. Imagine mwanaume kwamba unalijua tatizo lako, mwingine ana staili ambayo mpenzi wake akimwekea, yani hata dakika 5 azifiki, basi anakuwa tayari mzigo umeshashuka. Mfano wa staili hizi ambazo mara nyingi sana mwanaume akiwekewa na mwanamke basi anawahi sana kupiza, anawahi sana kukojoa, ni mbuzi kagoma kwenda. Kwa nini? Nachukulia mfano, kwa nini nasema mbuzi kagoma kwenda? Labda utamkuta mdada mwingine amebarikiwa, labda umbo lake ni zuri, ama unamkuta mwanamke mwingine yuko vizuri sana, hususan katika kukata viuno vile, basi vya endapo umo utakuwa umekuingilia. Sasa mwanaume ambaye yuko nyuma ya makalio ya mwanamke anaangalia jinsi lile yale makalio yanavyoenda, basi kwake yeye itampeleka haraka kwenda kwenye kupizi. Sasa angalia hizi staili ambazo zinakufanya wewe upizi kwa haraka, ziweke hata kwenye bao la 3 ama bao la 4. Kwa nini tunasema bao la 3 na la 4? Haya ni mabao ambayo yanatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo mwanaume ukimweka mwanamke staili ya mbuzi kagoma kwenda, itakuchukua muda mrefu sana wewe mpaka kuja kupizi. Wengi mnakosea. Kwa nini mnawahi kupizi? Staili ambazo mnawaweka wapenzi wenu, unajijua ni bao la kwanza. Usimuweke mwanamke staili ambayo wewe itakusababisha basi uwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa hiyo liepuke hilo tatizo. Lakini pia kitu kingine ambacho tunatakiwa kukifanya ni kutoa pumzi. Kwa nini tunasema kutoa pumzi? Unatoa pumzi basi wakati gani? Wakati mmeshafanya maandalizi vizuri, umeingiza uume wako katika uke wa mpenzi wako. Sasa cha kufanya, toa pumzi kwanza kabla ya kuanza kufanya msuguano. Ukifanya msuguano hujatoa pumzi, ile pumzi ambayo itakuja kutoka basi tayari na wewe unakuwa umeshafika kileleni pasipo hata kusugua vizuri basi kuta za mpenzi wako. Sasa fanya kutoa pumzi. Wakati umeingiza ile mashine yako, toa pumzi mara mbili mara tatu, ili ukiingiza ule uume wako Basi utakuwa umerelax, utakuwa uko vizuri katika swala zima la pumzi. Lakini kitu kingine mwanaume, nakushauri kuwa mtu wa kufanya mazoezi. Kama tunavyojua, wanaofanya mazoezi huwa wanatumia pumzi nyingi sana na wanatumia muda mwingi sana kuhakikisha wanaweka afya yao inakuwa vizuri ya mwili, lakini pia hata kusababisha mzunguko wa damu kuwa imara na kuwa bora. Kwa nini mzunguko wa damu unakuwa bora na wanaume ambao wanafanya mazoezi? Basi ni mara chache sana kumkuta mwanaume ambaye ana tatizo la kuwahi kufika kileleni, kwa sababu anatumia nguvu, anatumia pumzi na anatumia muda mrefu sana katika kufanya mazoezi. Sasa imagine unamchukua mwanaume ambaye anafanya mazoezi, anaweka bodi yake inakuwa vizuri, anajua matumizi ya pumzi vizuri, ni wakati gani basi wa kutoa pumzi, na wanajua jinsi ya kubalance pumzi. Wengine mna matatizo ya pumzi katika swala zima la ufanyaji wa mapenzi. Hii inatokana na wewe mwanaume kutokuwa mfanyaji wa mazoezi. Sasa jengea utaratibu wa kufanya mazoezi ili kujenga pumzi nyingi sana na kuweka afya yako ili kutengeneza mzunguko wa damu kuwa mzuri. Ukifanya hivi itakusaidia sana hususan kuondokana na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Lakini kitu kingine, naomba nikupe hii mbinu wewe mwanamke. Kama mpenzi wako ana tatizo la kuwahi kufika kileleni hususan kwenye bao la kwanza ama hata bao la pili, basi anawahi kufika. Wakati mnafanya tendo la ndoa, mpo kwenye harakati za tendo la ndoa, kuna dalili mwanamke ambaye amemzoea mpenzi wake ama amemzoea mume wake, basi anajua kwamba huyu bado kidogo anakaribia kwenda kupiza. Sasa cha kufanya ama unachotakiwa kukifanya ni kumsubirisha ama kumzubaisha. Unamzubaisha basi kwa mbinu gani? Mbinu ambayo nakupa hapa ndo mbinu ambayo ya kumsubirisha mpenzi wako. Wakati yeye anafanya, utamwambia subiri kidogo, lakini utamwambia kwa sauti ya utaratibu, sauti ya kimahaba zaidi. Mara nyingi sana mwanaume ukimwambia hivi anasikiliza ili ajue kwamba unaumia ama aongeze ama unahitaji kumwambia nini. Mwambie subiri kidogo. Wakati unamsubirisha, tutakuwa tumemstopisha yeye kufanya ile shughuli yake. Sasa tumemstopisha yeye, alikuwa anakaribia kufika kileleni, kwa hiyo ile hali itarudi nyuma, kwa maana yake anakuwa kama anaanza na upya. Sasa akiwa anaanza na upya, basi atakuwa amerelax kwa muda kadhaa, atakuwa ameshavuta pumzi, kwa hiyo shughuli inaanza na upya. Kwa hiyo hapo itakuwa ni njia nzuri sana ya mwanaume kuepukana na tatizo la kufika kileleni kwa haraka. Sasa mwanamke, tumia maneno matamu, tumia njia nzuri kuhakikisha unamwambia mpenzi wako lugha nzuri za mapenzi ili aweze kukuelewa. Msubirishe, mwambie fulani subiri kidogo, ama pumzika kidogo, au kuna kitu, unamsubirisha hivyo. Lakini pia njia nyingine ili kuhakikisha mwanaume unaepukana na tatizo la kufika kileleni kwa haraka, acha pupa, acha haraka, acha shauku, acha kupania. Mara nyingi sana wanaume ambao wanapania tendo, wanampania mwanamke, wakifika kitandani basi hachukui hata raundi mbili ama tatu, tayari ameshapiza au yeye ameshafika zake kileleni. Hii ni kwa nini? Ukiwa na shauku, kwanza ufanisi wa tendo la ndoa utakuwa ni mdogo, maandalizi yako yatakuwa ni hafifu, moyo wako utakuwa na shauku ya kupata kile kitu, yani leo siwezi nikamwacha, yani leo hivi hivi. Acha kisebusebu. Wakati uko na mwanamke, tulia, relax, ili akili yako iweze kuchukua muda mrefu basi wa kutafakari kile kitu ambacho mnaenda kukifanya. Ukiwa na haraka, hata ufanyaji wako wa mapenzi utakuwa ni wa ovyo, maandalizi utashindwa kumfanyia, utakuwa na papala ambapo mwanamke hato enjoy, mwanamke hato feel kitu chochote na wewe. Ndio maana mwisho wa siku tunakuja kulalamika, tunasema kwamba wanawake zetu hawana hamu ya kufanya tendo la ndoa, ama mwanamke hafiki kileleni. Hafiki kileleni, tatizo ni wewe mwenyewe ambaye unasababisha basi mwanamke ashindwe kufika kileleni. Kwa hiyo mwanaume, hakikisha unakuwa sio mtu wa haraka, sio mtu wa pupa, ili kumsababisha mwanamke wako basi aweze kuenjoy. Maana kitu cha mwanaume kufika kileleni kwa haraka sana ni kitu ambacho wanawake wengi kinawadisturb. Wanawake wengi wanakuwa hawariziki, ndio mwisho wa siku michepuko inazidi kuendelea nje ya ndoa, wanawake wanatoka nje ya ndoa. Lakini pia njia nyingine ambayo mwanaume unatakiwa kuitumia basi ili kuhakikisha unaondokana na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kuna baadhi ya wanaume wakiingia katika tendo la ndoa, yani yeye akili yake inakuwa anawaza hapo hapo, Au akishaona kile kitu ambacho kinamsababishia yeye kufika basi kileleni, kama ameona kalio la mpenzi wake, ama ameona labda chuchu akizishika tu, basi yeye tayari anakuwa amemwaga. Sasa kama kitu ambacho kinakusababisha wewe kufika kileleni kwa mpenzi wako, labda umeshika chuchu zake ama umeshika eneo la mpenzi wako ambalo basi litakufanya wewe ufike kileleni kwa haraka, acha kuwahi kulishika. Unaweza ukalishika katika bao la pili na la tatu. Au mwanamke, ukihisi kuna kitu kimfanyia mume wako anawahi sana kufika kileleni, acha kukifanya. Aidha kuna pati ya mwili wake ukiigusa basi unamsisimua, unamchanganya sana akili. Hakikisha basi hiyo sehemu unamshika katika bao la pili, la tatu na la nne. Wakati huo anakuwa hisia zake tayari basi zinakuwa ziko mbali, damu inakuwa imepoa. Kwa hiyo mpaka damu ije kuchangamka ndo anakuja kupata hisia vizuri. Sasa unatakiwa uangalie kitu ambacho kinamfanya yeye afike kileleni, acha kukifanya. Kuna baadhi waga mnafanya test, msema ngoja nijaribu. Matatizo ya kujaribu ndo mwisho wa siku tunajizalishia sisi wenyewe matatizo kwenye ndoa yetu, tunasema haturiziki. Hii ni kwa sababu yetu sisi wanawake. Mwanaume, njia ambazo nimekutajia leo naomba ukazifanye ili basi kuhakikisha tunaepukana na matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka zaidi. Love Bite kwa siku ya leo ndo tulikuletea darasa la namna hii. I hope mtakuwa mmejifunza. Kama una maswali yoyote, hujaelewa sehemu, unaweza ukatafuta WhatsApp na tutaweza tukakujibu. Wengi wamekuwa wakilalamika kwamba message zinakuwa nyingi, kwamba hawajibiwi. Hii ni kwa sababu message zinakuwa nyingi, watu wanatuma message ni wengi sana. Kwa hiyo kila mtu kwa wakati wake, tukipata nafasi tutaweza tukamjibu. Maneno matamu kutoka kwenye kampuni ya T-Power Powder. T-Power Powder wanaendelea kukuboost wewe mwanaume ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Changamkia nambari za simu ili uweze kupona kabisa tatizo lako. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Bye bye.